Siku moja niko kusali msikiti fulani huko kusini, siutaji nikaja wenyewe wamo ndani. Sasa ilikuwa Ijumaa. Imamu raka ya kwanza alikuja soma wa najmi idha hawa, na raka ya pili akaja soma suratu Al-Fatiha. Sasa katika najmi idha hawa sijamfahamu, nasikia kule hivyo we hawa mpaka sura ya pili kuja kumfahamu raka ya pili tawaba. Ah, la, kumbe hii sura lakini katikati pote simfahamu anasema kitu gani. Sasa mtu kama huyu nafikiri hujasoma alhamdu itasomeka? Haisomeki. Na pia wengine wakisoma mashallah unajisikia raha. Kwa anatakiwa imamu avute subra kidogo, alafu ndipo afanye nini? Ndipo maamuma achukue ile hatua. Hapo akatambia kwamba alla yatakhallalaha dhikrun ajnabiyyun. Akasema adamu sarifi liqiraati ghairi al-Fatiha, hubana kuto kupata matumizi au kutoka katika matumizi ya kinyume cha suratul Hamd, maana kinyume na suratul Fatiha, akaja akasoma kipande chengine cha aya au sura nyingine akaacha alhamdu kuna pengine, basi hapo tayari alhamdu haisihi. Na wakaunuha bil arabiyya, alhamdu iwe kwa lugha ya Kiarabu. Hapa kuna kitu nitakielezea kidogo. Sheni kidogo. Kuna mtindo sasa hivi wa watafuta riski, wanaandika Qur'ani kwa lugha gani? Ya Kiswahili. Hili si la kufumbia macho wala kumstahi mtu. Haramu, haramu mpaka wapi? Mpaka haramu. Manake haramu mpaka basi. Haijuzu Qur'ani kuandikwa kinyume na lugha ya Kiarabu, kinyume na rasmi al-Uthmani. Tupo hizi khati za Kiarabu 12, kuna nini? Kuna maandishi maalum yanaitwa nini? Rasmi al-Uthmani. Msafu wako pia umeandikwa birasmi al-Uthmani, sio khati al-qiyasi. Ikiwa khati al-qiyasi wanachuoni wamesema haifawi. Ije leo alhamdu mtu anakuja kwa Kiswahili halafu aladhali anasema vipi? Ni haramu. Kama wamo waandishi humu walielewe hilo. Tupo hapo. Riziki nazitafuta zitafutwe kwa halali, si kumchafua Mwenyezi Mungu. Hata kuacha utafanya mambo yako vizuri tu, kwani hapa hapana watu wanaoishi wanasema Mungu hayuko, na wengine wanasema kwamba kuna baba na mama na mtakatifu pia, wanaishi hawaishi. Kwa hiyo sipelekee kwa sababu unafanya madhambi ukafikiri kwamba Mungu atafanya nini, atakukondesha umembamba, la, au ndio kwamba kuwe haraka usimuasi. Ahadi yake atakushughulikia kwa kila hududi vile, kula yaumin huwa fi shan. Kwa hiyo atakushughulikia utakavyokuwa, umemuasi na kushughulikia, umemtia na kushughulikia. Kwa hiyo Qur'ani kuandikwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu tena kwa rasmi al-Uthmani ni haramu kwa ijma ya wanachuoni. Hakuna mwanachuoni alitia mkono akasema Qur'ani andikwa nini? Kwa kuna watu sasa hivi anaandika ima alhamdu juu, halafu chini analeta nini? Analeta tafsiri yake ili anapunguzia wale ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu wafanye nini? Wasome Qur'an. Hii si Qur'an. Utaikamata bila ya udhu. Qur'ani hii si Qur'ani. Tuko vizuri hapo? Kwa kuna watu sasa mtindo huu wanafanya vitabu tele, tupo hapo. Inakuja aya alafu anakuambia utasomaje hiyo? Utasoma hivi. Anaandika Kiswahili. Alafu ndipo anakupa maana ya kitu nyingine. Ni haramu, tunasema nini? Ni haramu. Si ya kumfumbia mdomo manake tunamwogopa mtu, la. Ni kitu ambacho kimekuja katika sheria, haramu, haramu, haramu. Qur'ani iandikwe khati ambayo imefanya nini? Imekuja. Na ndipo msafu wako unaposoma unakubali virabu vyote ambavyo vinasoma katika ulimwengu. Manake utakavyoenda alhamdulillahi rabbil alamin, basi ilipokuja arrahmanir rahim maliki yawmiddin, haijaandikwa maliki yawmiddin, imeandikwa vipi? Maliki yawmiddin, ikatiwa tu shakli ya kujua hapa pana mada kwamba kuonesha wazi kuna wengine ile hawajaivuta, ndipo msafu unafanya nini? Unapoandikwa. Kwa hiyo Qur'ani au alhamdu hapo iwe kwa lugha nini? Ya Kiarabu.
Hakuna aliyeumbwa ikawa lugha ya Kiarabu kwake ni kikwazo, bali tu haipendi kutokana na propaganda zilikuwa katika Kiarabu mpaka watu wanakidharau. Najua sitaki niseme sana ikaja ikawa fitna, lakini sisi tuseme Afrika wanani tuna akili mbovu sana. Mnajua watoto wetu wao wanasoma darasa la 5, la 6, la 7, mnajua wanachokifanya vitabuni mwao mule mmeandikwa pazidokwa. Mnajua pazidokwa? Manyembure mnajua? Vibangawi mnaita vipepeo wengine. Wameandikiwa wale wenetu. Tushapita huko kwa. Unapofanya mtihani, anafanya mtihani anaandika pazidokwa. Ati right kisha pass. Wenzetu darasa la 5 wanabuni utatengenezaje simu, utatengenezaje ndege, lakini sisi tuna pazidokwa.